Tunayo furaha na bashasha ya kuwa sehemu ya hii dabi ya Kariakoo. Ndio maana tuko hapa kuzipa nguvu timu zetu, kila mmoja timu yake hapa, ili kila mmoja aone aliyejiandaa vyema aweze kuondoka na matokeo uwanjani. Lakini tuchukue nafasi hii kumshukuru Rais wa mpira nchini Tanzania Wallace Karia kwa kauli yake mamlaka ambayo alitoa jana, akasema refari atakayeharibu mchezo wa leo atamfungulia mashtaka mahakamani. Kauli yake hii imekomboa mpira. Makofi mengi kwa Karia. Karia upepewe, Karia pepewe, Karia pepewe, Karia pepewe, Karia pepewe, Karia pepewe, Karia pepewe, hana mpinzani. Huyo ndio rais wa mpira ambaye ameheshimisha mpira huu na sisi tunajivunia kuwa naye. Kwa hiyo kimsingi leo dabi ya Kariakoo tumejipanga vizuri kuelekea mchezo huu.
Dr. Mo, tuanzie hapa kwa kile ambacho jana usiku kilichotokea hapa, kulikuwa kuna sitofahamu baina ya steward wa Young Africans ambao waliambiwa kuwa waangalie mazingira ya uwanja, wenyewe ndio wenyeji. Tunajua mtu akiwa mwenyeji ni lazima ahakikishe kuwa kila kitu kiko sawa, na Simba Sport Club pengine kile ambacho kilichotokea tuweza kusema ni mindset ya game, au nyie Simba Sport Club ule mchezo mnautaka zaidi, hamtaki masihara.
Zile ni mbwembwe tu na wale sio watu wa Simba. Kwa sababu kimsingi hao wenzetu nyuma mwiko Yanga ndio ambao walikuwa wamiliki wa uwanja, kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo na wao ndio waliamua kupeleka mechi wapi? Kuleta mechi hapa New Amaan Complex. Maana game ya leo wao ndio wamiliki wa mchezo kwa asilimia 90. Mamlaka uwanja, kila kitu, operation na shughuli zote za uwanja ziko chini ya Yanga Afrika. Sasa unamtuhumu Simba kwa lipi? Alafu inapoelekea dabi vionjo huwa viko vingi, wengine wanapasua mayai sijui hapa, kafaro huyu hapa amepasua nazi tatu. Wakati tunakuja kwenye boti kidogo akamatwa, nikamwombea msamaha mimi kama mwenyekiti wake. Amepasua nazi tatu kwenye Kilimanjaro 7, Kilimanjaro 8 ya Bares.
Kwa ajili ya kupata ushindi tu leo.
Huyu ndugu yangu huyu kapasua mayai pale njia panda posta wakati tunaelekea bandarini. Kwa hiyo hizo ni mbwembwe tu. Mwisho wa siku quality ya kina Libasse Gueye, Anicet Oura, anticipator, inverted winger huyu, orthodox player, versatile player, mchezaji ambaye ana uwezo kucheza namba zaidi ya 6 ndani ya uwanja. Kiungo namba 10 anakupa work rate. Kiungo cha kati central midfielder anakupa deliverance. Ukimweka winga ya kushoto ana deliver, winga ya kulia ana deliver. Yaani ni mchezaji ambaye ni full package, ni kama unazungumzia Xavi Hernandez miaka yake enzi hizo iko Barcelona, baada ya kutoka Catalunya pale La Masia. Huyo ndio Anicet Oura, game changer wa leo. Ukiwa wachezaji rekodi kama hawa, una mtu kaitwa Enos Liomba, mmoja wa shambuliaji hatari, una Clatous Creator Chota Chama, Triple C Catalyst Mwamba Lusaka. Maana yake hauna haja ya kupasua nazi kama ndugu yangu, hauna haja ya kupasua mayai Vinza kama huyu. Cha msingi wategemea quality ya wachezaji uwanjani ndio iamue mchezo wa leo na sio nazi.
Na sio nazi. Afisa habari wenu Ahmed Ali nilimnukuu alisema kuwa mbuzi kafia kwa muuza bucha.
Kaka, mbuzi alifia kumuuza bucha leo hapa. Tunamnywa supu na baada ya futari tunakuja uwanjani. Baada ya futuru tunakwenda kula daku. Maana ushindi wa leo tunauelekeza kwa Yanga,
Kwa Yanga, malizia, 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 malizia.
ushindi wa leo tunauelekeza kwa mashabiki wote wa Simba wakare daku.
Albadili hiyo. Hiyo albadili hiyo.
Wakale?
Daku. Usiniishe maneno.
Dr. Mo Wakale?
Daku.
Ushindi wa leo.
Kwa mechi ya leo ni quality nitaamua uwanjani. Kwa hiyo ndugu zetu wake na Meja wa nyuma mwiko wasidanganye kuvunja vunja nazi nyuma mwiko.
Nani?
Nazi si mayai, hatuwasaidia. Waboreshe quality ya uwanja ya uwanjani ndio ambayo itapa matokeo. Sisi leo nitamfunga Meja. Unaona mdomo ambao anaongea hapa leo. Nataka leo aondoke ameroana.
Meja, mnamsikia dokta?
A few moment later ndio itakuja baadaye. Yaani huyu ndio mtu anayeongoza kwa kutoa boko kwenye kuzungumza na media. Umeelewa? Yeye anajua anachokizungumza. Amekuja hapa kwa ajili ya angalau timu yao hiyo ina watu wa kushangilia shangilia.
Wajifariji.
Umeelewa? Lakini kiukweli anajua kinachotokea. Yaani wajitahidi sana leo kuwa second team. Wakae nyuma wakiwa wanasubiria sisi tunashambulia muda wote. Wakisema wapishane, yale ya JKT yatakuja kuwatokea.
Yanatokea leo. Pacome 50 kwa 50 kuwepo katika mchezo.
Sisi tunaizungumzia Yanga, tumzungumzie mchezaji mmoja mmoja.
Ila ni mchezaji ambaye
Tunaizungumzia hapa Yanga. Mchezaji yeyote leo atakayopata nafasi, kwa sababu hata wewe hujui first 11, hujui nani atakayepangwa. Kwa hiyo mimi kama mimi nitaizungumzia timu ya Yanga kwamba inakwenda kuleta ushindi leo. Swala la mchezaji mmoja mmoja hapana. Siwezi kujua kwamba Yanga kama Yanga, yoyote atakayepata nafasi atakiwasha.
Yanga kama Yanga atakiwasha.
Ndio mimi ninachojua, kwa sababu sisi hatuchezi binafsi kama wao. Wao atamzungumzia sio Libasse Gueye, atamzungumzia sio nani yule na atazungumza hivi, lakini sisi tunaizungumzia timu. Yanga tunacheza kitimu, hawa wanacheza binafsi, individual skills. Yes.
Dr. Mo, Simba Sport Club mmekuwa mnaruhusu sana magoli kipindi cha pili.
Kama mnakata hivi tenki linakata.
Sasa tuko vizuri, ni Simba ya kipindi hicho. Simba hii ya mwenyekiti Mangungu Murtaza, mwenyekiti mheshimiwa.
Kwani kipindi hiko Mangungu hakuwa mwenyekiti?
Simba tulia kwanza.
Mbona tulia nini?
Tulia.
Mwenyekiti wa Mangungu kaanza lini?
Simba hii ya Murtaza Mangungu, Simba ya Saida Maziwa.
Sasa mtoto una nini ujanja hapa?
Tuko vizuri na muona michezo mitano ya mwisho tumefanya vizuri kuanzia kwenye CAF Champions League, mchezo wa mwisho tumeshinda hapa dhidi ya Esperance dhidi ya Stade Malien, lakini umeona kwenye ligi kuu tumeshinda, kwenye FA tumeshinda, mechi yetu ya mwisho tumetoa draw, lakini kwa mpira mwingi na nafasi nyingi.
Mmeshinda dhidi ya Dodoma Jiji.
Maana yake so far so good, tunaelekea vizuri kule ambako tulikuwa tofauti na kule ambako tumetoka. Kwa hiyo niseme tu mechi ya leo itakuwa ni mechi tamu sana kuitazama na itakuwa ni mechi bora ya kufungia msimu wa NBC Premier League today game.
Dokta, leo game ya leo ndio itaweza kuwa ni game ya kumrudisha Meja nyumbani.
Huyu kwanza leo.
Wewe, mimi najiheshimu bwana.
Sikia, mechi ya leo.
Najiheshimu.
Kwanza huyu nimefungulia mashtaka mahakama kuu, ana kesi.
Ya nini?
Na samasi nimeshampa. Umeelewa vizuri? Umetoa samasi?
Ya nini sasa?
Unatika mahakama kuu? Kwa nini umehama kwenda Yanga wewe?
Ya nini? Sasa wewe utakaa sehemu ambayo kuna matunda.
Tumekushtaki, tumefungulia kesi.
Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Utakaa sehemu wewe mara sita mfululizo.
Huyu kuna kesi, tulia hapa, kuna bote kwa naomba msamaha Dr. Mo, futa kesi ile, futa kesi kabla sikiliza, kesi sifuti. Unazo kwa hiyo kimsingi ana stress za kesi, ana stress za dabi ya leo. Kwa huyu tukimfunga kwanza atatembea juu ya maji kule Dar es Salaam, hawezi kupanda boti, atapita juu ya maji huyu leo. Na tukimfunga huyu hautaweza kula. Ndio maana namwambia Meja, futari ya leo kula sana. Kwa sababu kabla ya game kuanza, maana baada ukisema usubiri baada ya game kuanza ndio ule, maana yake hutoweza kufanya kula.
Hali sana.